Mimi na kero moja hapa. Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa na nimekulia hapa hapa, ila nilitoka tu kwa ajili ya kuolewa, lakini masikitiko yangu makubwa, nimekuwa kama mkimbizi. Maeneo yangu yote alipozaliwa mama yangu pamewekwa hifadhi, alipozaliwa, alipokulia baba na mimi nilipozaliwa imewekwa hifadhi. Akaja Muhindi tangu 2008, mimi nimerudi hapa 2004. Nasikitika nikastopishwa kule kulima. Kwa hiyo nimekaa pale pale nilipo. Sasa serikali, kupitia serikali hii, wewe diwani, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wangu wa kitongoji ndo ananiruzuku angalau nipate hata jaruba moja, wanangu wapate ubwabwa. Sasa kwa serikali hii nimepigania, mmepita nyie wa CCM. Na waombeni huyo Muhindi atakuja kufanya kazi pale lini, ili kusudi hayo maeneo yarudi mikononi mwetu, nipate angalau pa kulima. Sina eneo la kulima, nashindwa na baba Elisha ambaye mtu wa kutoka Kigoma. Mimi mzaliwa wa hapa hapa na nyie mpo hapa, na wapigania CCM mnapita nayo mnaniweka kama mkimbizi. Maana yake nini? Sehemu zingine tunaangalia kwenye TV maeneo ya wananchi yanarudishwa, Igalula kuna nini? Kwa hiyo mimi naomba chonde chonde, wewe ndio umeshika ubunge hapa, kana meza yako kaka mwenyekiti, diwani nilishakwambia karibia mara tatu, bado yupo Msa. Naombeni chonde chonde, huyo Mhindi kama ameshindwa turudishieni, msituache hivyo hivyo. Sina pa kulima mimi na familia yangu. Kwanza nina maisha magumu, sina baba, sina mama, nimefiwa mme, kwanza ni mjane na malipo yangu sijapata. Mbunge na kuomba uende hazina nishughulikie, sina nauli ya kwenda. Malipo yangu yapo ya miaka 3, kila document nimekamilisha. Hazina wanangoja nini? Ili kusudi ninusuru huyu mtoto anayesoma sekondari. Nimeachiwa mtoto mdogo na akiwa na matatizo. Uongozi huu na uombeni msaada. Sijaomba msaada wa hela. Naomba mnisaidie nipate maeneo na hazina kule waniingizie pesa yangu. Kila kitu nishafungua. Mimi yangu ni hayo.
Mimi ni mshukuru sana mama yangu, lakini hapa mimi sijaelewa. Amezungumza vitu viwili. La kwanza anasema eneo lake amekimbizwa yeye kawa kama mkimbizi, limerudishwa hifadhi. Nilikuwa nataka kujua mama yangu, samahani mama, njoo hapa. Nilikuwa nataka nijue hiyo hifadhi eneo lako imekwenda hifadhi ya serikali au imekwenda kwa mtu?
Ya serikali. Alafu baadaye Muhindi amebinafsishwa Muhindi. Mimi mpaka tangu 2008 mpaka leo hii hajaja kufanya kazi.
Mwenyekiti wa kijiji uko hapa, unaijua hiyo?
Ni kweli liliuzwa wakati wa serikali ya mwenyekiti aliyopita marehemu Mzee Mteganda, lakini kupitia mikutano kama hii hii nyinyi wenyewe wananchi mlikubali, na hawa wenye maeneo yao walilipwa. Nikiangalia mikataba na serikali ilivyokuwa inaonyesha, yeye alikuwa anatakiwa ajenge mtambo wa kukamua alizeti, pia kulima ufuta na matunda, lakini hakufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nilisimamia hilo na mtendaji, tumeendelea kupambana nao mpaka tumelirejesha mwaka huu mwezi wa 7. Liko chini ya serikali ya kijiji. Kwa hiyo mwananchi yeyote kupitia mkutano huu ambaye anahitaji shamba la kulima, liko wazi, muoneni mwenyekiti wa kitongoji, anaweza kuja na kamati yake kuja kumpimia.
Kwanza uwekezaji wenyewe ulikuwa wa kitapeli, kwa sababu alicholipa Muhindi alikuwa amelipa mazao tu, sio ardhi. Serikali ya kijiji ya wakati ule ililipwa milioni 10. Ukienda kulitembelea lile eneo unaweza ukalia. Kwa hiyo mimi ni shauri, sio swala la mwenyekiti wa kitongoji tena, kwa vile ile ardhi walikuwepo wenyewe, warudishiwe wenyewe. Hakuna namna ingine tunaweza kufanya kupunguza migogoro ya ardhi katika kata hii. Eka ziko zaidi ya 600. Serikali ya kijiji ilipata milioni 10 tu, ambayo ndio baadaye ikaleta utapeli, wakanunua sijui mashine ya nini, mambo ya ovyo ovyo tuseme. Kila mwenye hame lake analijua. Kila mwenye hame lake.
Katika hizo eka 500 zilizorudi warudishiwe wananchi wenyewe wakafanye maamuzi.
Niwaombe ile lugha ya kusema anayetaka eneo akija wa stesheni na alikuwa na eneo, wale wote walikuwa na maeneo, hakikisheni serikali ya kijiji, nendeni mkasimamie, mnaweka mipaka, kila mtu apate haki yake. Msimuonee mtu, maana mkisema pale mtu yeyote anatakiwa aende akagaiwa na mwenyekiti wa kitongoji, inabadilika kuwa dili. Kuna mtu ana eneo atasema na mimi nilikuwepo hapa, uongo kweli? Na hilo naombeni mkilikamilisha, kwanza lichukui muda. Ninyi serikali ya kijiji kakaeni haraka, itisheni watu wote wenye maeneo mguu kwa mguu, siku nzima mkae pale. Ikiisha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mmalize, kila mtu arudishiwe ardhi yake. Hayo yote tunahitaji yatekelezeke, kwa sababu tumekwenda kwenye utekelezaji. Mtakapoona mnashindwa, basi tutaleta viongozi wengine, ninyi mtakaa pembeni, tutawafata wananchi. Igalula oye!